E bwana, inavyoonekana ni kwamba mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady kwa sasa hivi amemisi sana au bado anaendelea kumisi aliyekuwa mumewe ambaye ni The Don, au sio?
Ivan Don.
Ivan The Don. Sasa huyu ni baba wa watoto wake wale watatu, watoto wa kwanza kabisa wa Zari.
Yeah, alikuwa mume wake.
Alikuwa ni mume wake ambaye waliweza kuachana. Baada ya kuachana na huyu ndo akaingia kwa Diamond ya akapata na penyewe tena watoto wawili ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan.
Yeah,
Sasa mumewe huyu wa kwanza inavyoonekana ni kwamba Zarina Hassan Zari Boss Lady amekumbuka mambo mbalimbali ambayo alikuwa akiyafanya enzi zile yuko hapa duniani, lakini kwa sasa hivi anasema hayapo tena, yani hayapo kama vile ambavyo aliyaacha, au sio? Mambo mengi sana ambayo ameweza kuandika kwenye caption hii ndefu ambayo leo tunaenda kukusomea hapa, ambapo inaonyesha kabisa kwamba amemisi sana aliyekuwa mumewe au baba watoto wake ambaye ni Ivan Semwanga. Sasa tunafahamu kwamba huyu jamaa alipatana na Zari kipindi kile ambapo bado kabisa maisha ya Zari hayajawa hivyo.
Chini, Zari maisha
Hata huyu The Don naye mwenyewe anasemaga kwamba no, Zari anasemaga kwamba huyu The Don pia alikuwa ni mtu fulani ambaye hana kabisa chochote, hata amehaso wote yani, au sio?
chochote, na amehaso. Yeah.
So ukiangalia hata picha ambazo mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady alikuwa anaziposti kipindi kile ambapo watu wengi wameanza kumrushia matusi kwamba wewe unaringa na mali za kurisi, eh? Asingekuwa Ivan leo usingekuwa unaishi hapo ulipo, asingekuwa Ivan usingekuwa una nyodo ambazo unazo kwa sasa hivi. Lakini aliweza kusema kwamba hapana bwana, nyie hamjui tulipotokea na huyo Ivan ambaye mnamsema kwamba nimerithi mali zake, lakini hizi mali ambazo mimi sasa hivi naziendesha tulizitafuta wote.
Yeah,
Na by the way ikumbuke kwamba hizo mali kipindi kila ambapo Ivan anaondoka, wale watoto wa Zarina Hassan ambao waliwapata pamoja na Ivan walikuwa bado hawajafikisha umri wa miaka 18. Lakini baadaye baada ya yule mtoto mkubwa wa kwanza wa kiume baada ya kufikisha umri wa miaka 18, Zari alielekea kule kwa Uganda ambako alienda kulisishwa mali na nini na kila kitu. So sasa hivi zile mali zote ziko under yule mtoto, under control of yule mtoto, lakini bado tu unajua bado ziko kwa mama, kwa sababu wale watoto wanaishi na mama yao, au sio?
Mama,
Kwa hiyo kila kitu yani hata kama ziko chini ya uangalizi wa mtoto, lakini anayezi control Ni mama yao, au sio?
Atakuwa ni mama.
Sasa ngoja tukusomea ujumbe ambao leo Zarina Hassan Zari Boss Lady ameweza kuandika. Tunafahamu kwamba Ivan alikuwa ni mtu wa misaada sana, eh?
Sana, sana,
Alikuwa pia ni mtu fulani hivi ambaye ni mcheshi, rafiki wa kila mmoja.
Alikuwa na crew yake, watu washikaji zake wale.
Alikuwa na crew yake, Sasa
Kumbuka hata siku ya mazishi yake wale washikaji waliweka bana, walimwaga hela mle.
Mwaga mle pesa bwana, watu wakaanza kusema kwamba wataenda kubomoa hata lile
Wafanya kufuru. Serikali ibidi ingilie kati, serikali ya Uganda nasema hamna Hakuna kitu kama kile bana, mzee mtawezaje kuzika pesa kama zile, unaona?
Walikataa? Walikataa?
Sasa sijajua sasa ilifikia wapi hatima walizitoa zile pesa, maana unajua Kwa sababu pesa kuzika maana yake itatumika tena.
Au rasha.
Na serikali haiwezi kuona pesa zinazikwa kivile.
Au lazima kwanza watu kwanza pale wangeenda kuvamia lile kaburi.
Kwa sababu unajua kuna watu walikuwa wanamwaga madola.
Kweli.
Kwa sababu mshikaji alikuwa na crew yake ambayo ilikuwa na pesa nyingi sana.
Pesa chafu.
Unaona, Unajua Ivan, nakumbuka siku moja Zari, baada ya kuwa na Zari, Ivan bana aliwahi kusema siku moja kwamba bana, mimi unajua mimi nimekaa na wewe, sema kampuni yangu wewe ulikuwa kama vile msimamizi mkuu hapa SCA kwa hiyo South Africa.
Pesa chafu.
Kwa hiyo mimi nakuwa basi wewe unafanyaje? Wewe unakuja kusimamia, kwa sababu unakuwa unajua vitu vingi kuhusiana na ofisi zangu. Yeye alichodai Zari bana, unajua si mimi si mke wa mtu kipindi chipo na Diamond sasa. Kwa hiyo na mume wangu akinihitaji muda wote kurudi Tanzania inabidi niondoke. Akabidi amuulize Diamond, Diamond akasema kama amekuomba hivyo basi unaweza kwenda. Ilikuwa ni interview moja kwa anafanyiwa, walikuwa Clouds, Diamond na za kipindi hicho sasa hawajakosana na Clouds, Diamond na Zari. Kwa akasema kwa akawa niambia niwe naenda kusimamia mara moja moja, kwa hiyo muda wote akinihitaji Diamond narudi Tanzania, umeona? Kwa hiyo vitu kama vile sasa.
Bwana, kitu ambacho Zari ameweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba you are still the GOAT, manake ni great of all time. Anasema kwamba even after 3 years of your passing. Anasema kwamba wewe bado ni mtu mkubwa wa muda wote.
Wa muda wote, yani ni bora wa muda wote.
Hata baada ya miaka 3 kuweza kupita toka ulipofariki. Anasema kwamba the game has never been the same since you left. Anasema kwamba yani maisha ambavyo ameacha mpaka sasa hivi ni tofauti kabisa.
Mpaka sasa hivi hajawahi kuwa sawa kabisa, yani.
Anasema kwamba December are no longer the same. Tunafahamu mwezi wa 12 ndio ilikuwa kipindi cha burudani, sherehe, ndo sikukuu, au sio, mwaka mpya na nini. So anadai kwamba December ambayo Ivan aliacha haiko sawa na hii ya sasa hivi. Anasema kwamba Abu Baraza here in South Africa and the same.
Abu Baraza pia haipo kama vile ambavyo aliacha. Anasema kwamba Pop Bottle Games not the same. Unaona yale mchezo ya kufungua mashampeni manini wakati fulani hivi wa burudani, anasema kwamba haupo sawa na jinsi ambavyo aliuacha huyu jamaa. Anasema kwamba your giving heart was never matched. Anasema kwamba moyo wako wa kujitoa kwa watu bado haujapata wa kufanana naye, au sio?
Kabisa. Unajua ukimwongelea Ivan Don alikuwa ni mtu,
alikuwa anagawa pesa kwa watoto, kwa watu ambao wajiwezi.
Watu, yani kuna picha moja ambayo ilikuwa anaonyesha jamaa kakaa njiani barabarani, alafu ana mabegi ya pesa, watu wanakia anayepita anapokea hela anatembea, kila anayepita. Kwa maana yake ule moyo wa kutoa kusaidia misaada watu, jamaa alikuwa nao sana.
Anaendelea kwa kusema kwamba you were the UN officer for all. Anasema kwamba everyone is just crawling or chasing crowd. Your shoes are too big to fit or to fill. Anasema kwamba viatu vyako ni vikubwa sana, haviwezi ikapata mtu wa kuvivaa, au sio?
Yeah.
Ya kwamba yani pengo ambalo, yani hapo akiwa anamaanisha kwamba pengo ambalo Ivan kaliacha, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuja kuliziba, kutokana na maelezo ya Zarina Hassan Zari Boss Lady. Anasema kwamba continue resting in peace champion, kwamba endelea kupumzika kwa amani champion. Anasema kwamba 3 years already but it seems like yesterday. We love you and we miss you always. Anasema kwamba zimepita takriban miaka 3 lakini bado tunaona ni kama vile jana tu. Anasema kwamba we love you and we miss you always. Unaona eh? Sasa huu ni ujumbe ambao Zarina Hassan Zari Boss Lady ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumalizia hashtag ya The Don. Unajua Don ndo ilikuwa jina lake, The Don.
Yeah, kabisa.
Yaani ukisikia Ivan lazima umalizie The Don.
The Don.
Eh?
Kwa ni mtu fulani alikuwa na Unajua alifikia hatua sasa akawa na pesa nyingi sana.
Mtu fulani hivi ambaye ana pesa chafu.
Yaani baada ya kuhamia pesa alikuwa na baada ya kuwa na pesa nyingi ndo akaamua kwenda South Africa. Amekaa kule, naona miradi yake iko kule mingi sana, ndo mpaka si baadhi ya miradi ndo anasimamia mke wake mpaka sasa hivi. Ndio maisha yanaendelea mpaka sasa hivi kwa sababu ya miradi ambazo aliziacha Ivan Don. Miaka 3 sasa imepita bana. Jamaa, rest in peace jamaa.
Yeah. Sasa naona hapa wabongo bwana, wabongo sijui akili zao wako zikoje. Eti huyu hapa anasema kwamba kumekucha kumekucha. Yani wanaanza sasa yani kuchokonoa tena mambo.
Unajua bana, tatizo watu na matatizo eh.
Eh? Watu wana matatizo.
Unajua yule ni mzazi mwenzie. Alafu hii ni kumbukumbu ya kuzaliwa ya kifo chake.
Kweli, Ya kifo chake.
Kwa hiyo always tuna kwa mfano tunakumbuka kifo cha baba wa taifa. Tuna hadi kuna sometime hatuendi kama imetokea siku ya shule watu hawaendi, siku kama vile unaona.
Watu
Sasa huyu hapa ni mume wake, mzazi mwenzie ambaye ameishi naye miaka mingi, Na sasa ilo amekumbuka kifo cha mume wake, kwa lazima amkumbuke na aseme vitu vya moyoni kwamba maisha ulivyoyaacha zamani tulikuwa tunasherehekea.
Amezaa na watoto nini. Sio kama hivyo, sio kama yalivyo kwa sasa hivi.
Masuala ya kutoa misaada kwa watu. So mpaka sasa hivi yameshabadilika, yapo kama zamani yalivyokuwa. Kwa hiyo tutakukumbuka, ni miaka 3 sasa iliyopita, lakini tunaona kama vile ni jana tu umeondoka. Umeona kosa watu sasa Tanzania wataanza kuhusisha sasa Diamond still vitu kama vile, lakini hii ni issue za kawaida mtu kumkumbuka mzazi mwenzie kwa sababu ashatangulia mbele za haki. Lazima feel pain, unajua.
Au hapa anasema kwamba rest in peace Ivan the Don. Kuna mwingine akisema kwamba andika Kiswahili bwana wewe, hatuelewi sasa. Unaona watu wanasema hawaelewi. Kuna mwingine akasema kwamba rest in peace Ivan. Kuna mwingine akaweka vimoji fulani vya love kwamba pendo limeshavunjika, pendo alipo tena. Kuna mwingine akasema kwamba Zari Boss Lady fire. Unaona hapo watu wameweka vimoji fulani vya kulia na nini. Unaona rest in peace with angels Don. Kuna mwingine akasema kwamba may his soul continue to rest in peace. Kuna mwingine akasema rest in peace the Don. Mwingine anasema kwamba may his soul rest in peace, is a resting champion. Naona hapa comment za watu ndio hivyo. Watu wengi wanataka kwamba apumzike kwa amani na nini, na Mungu aendelee kumlinda kutokana na yale mema ambayo aliyafanya huku duniani, au sio? Wewe una maoni gani kuhusiana na ujumbe ambao Zarina Hassan Zari Boss Lady ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.